Drained.
Refari watati fainali watatupenda.
Hawakuti.
Refari wachana na kipenga.
Alishapuliza kipenga kitambo. Na wakatolewa nyama kwa mdomo. And the whole world is happy.
Finally, the whole world is saved from noise pollution, man.
Wacha sasa tufikirie sasa World Cup.
By the way, inaanza 11th mpaka 17th July.
Mimi nasema tuna timu yangu Argentina.
To the football lovers kama sisi
Una country gani?
Mimi ni wa France.
Uko down.
Mimi ni GT.
Je t'aime à toi.
GT yo.
Mimi ni wa kamera wowo. Lapa saa wowo.
Na mimi ni wa GT.
Itakuwa ingine mbaya, acha tuone. Mimi hata sitaongea sana.
Hope tutabeba this time.
Ndabeba nini? Mikono juu.
Hawezi niambia hivyo by the way.
Mkono nao mnaweza beba juu, hiyo nao niko sure.
Hawezi ni hii tutabeba mta Argentina mnadhani mnabeba tena? Mchumia juani hali kwa kivuli.
Sasa kidogo ukishindwa finali unakuwa mhenga. Ukishindwa finali unaanza kuwa mhenga.
By the way, sasa sisi ndio watu tu tuliqualify World Cup. Kama ukufika hapo uko mbaya. Let's see what it has for us this coming season of World Cup.
And welcome back to another Tiang Tiang.
And this is the Wadaku Nation.
Episode. This is the Tiang Tiang Nation.
And welcome back to the returning subscribers. Tumekawia kuwa welcome. Welcome back. And if you haven't subscribed, to any new subscriber, this is the right place to be. And tuko na Matiang Maridadi washalala.
Maridadi. Pozi kibisha.
Pozi, pozi tena kibisha.
Nyakati za zamani, zamani, zamani Za kale.
Za kale. Ati ulipewa mechi mwisho lini?
Wakati wa zamani, zamani, zamani za kale.
Wakati kuku zilikuwa na pembe.
Na zilikuwa na meno.
Wakati ng'ombe zilikuwa kibogoyo. Wakati nyoka zilikuwa na miguu.
Hey.
Ni mbaya. And for that matter, wadaku, wadau na wanyonye, nataka tuwatch video pamoja. Check this out, y'all. Check this out, y'all.
What do you bring to the table for someone to respect you?
I myself, I am the table. We jaribu kuzaa. No, first of all, the day men start giving birth is the day you can ask me what I bring to the table. Aside from that, please don't ask women that question. Oh my God. Like, you came from a woman. What did your mother bring to the table? You are literally existing. Your mother made eyeballs inside her. So before you ask a woman what she brings in the table, anza kufikiria ungekuwa wapi before your mom.
Your money is your money. Your man's money is your money. What's your take on that?
It's our money, really. Not my money, really, but it's our money. But men have always had like 1,000-year head start, so it's only fair that they pay. Because if I ask you to give birth, will you give birth? I don't think so. I don't think so. And women just started earning money and like being able to earn money like 70 years ago. So the best, like the least a man can do is have some change in his pocket. That's enough for both of us. So yeah, my money is like, I mean, I will always buy a man a gift, obviously. I can pay a small utility bill, but I'm not giving men money. I don't give men money. That's just the thing. Women don't give men money. You're not supposed to give men money. Don't do that. Don't loan men money. Don't do that.
What's the most a guy should spend on you?
I can't say the most because a lot has already been spent. I can't say it here, guys. KRA watatukuja, even though he's not from here. But it's a lot. Yeah, it's a lot.
Can you fight for your man?
No, I don't fight. No.
You can't fight for that love.
I fight, no. What kind of like? No, I've been loved by several people before, so I mean, I can't fight at all. Me, best I can do is call the lawyer when you want to fight me over a man. Takwachia, take him. Go ahead. Any man that I have to fight for is not my man.
Not your man.
No.
Do you think 50-50 can work?
No. No, never done it. I don't do it. So, oh, we don't do 50-50. Yeah, okay, there's people who can do it, but I just don't do it. Sorry.
Mtoto mjinga kama baba yake.
Mengi yamesemwa.
Mtoto mjinga kama baba yake.
Mengi yamenenwa. Tomijidua.
Let's start with, can you do 50-50 in a relationship? With your man, with your woman? Can you do 50-50, bro, with your lady?
Eh, kwa nini nafanya 50-50?
Yeah. So girls, why do you think? Because in such occasions, mingi, I've met women saying that, no, I can't do 50-50. It's the responsibility of the nigger to cater for everything. Ati I'll chip in when it's needed. Girl, kwani hapa tuko charity? Eh? Kwani hapa, and that's where many men go wrong. You play the role of a husband, eh? At a very young age, and that's where you go wrong. Bro, if be it umemuoa ama hujamuoa, eh? I would advise go 50-50 bana. Eh? Hatuko hapa, mi sijakuja kukuweka na hujakuja kuniweka. Tumekuja hapo tusaidiane, because definitely, acha niunganishe hiyo na point ya what do you bring to the table? And that girl has the gut ya kusema ati if it's not for her, for the women, hatungekuwa huku. Kwani wasichana walianza kujikula? Ni sawa, wengine hawakuli ndio wazae. Siku hizi mlianza kujiundia sperms. Ndio useme ati kama sio nyinyi tu. The main root for us hata from the time of Adam. Adam ndiye alifanya Eve akuje, because God aliona Adam ameboeka. So kama Adam angeonyesha any sign ya kuboeka, ama kaa God angeona Adam ameboeka, Eve angekuja. So the main origin, that's why in the word woman there is a man in it. So definitely sisi ndio tunafanya muexist. So acha kushinda ukisema ati in the first place ati kama mngekuwa si hatungekuwa. Stop lying to yourself. Na hizi vitu zile najanga ngori bro.
Na itoe tu, nasikia itoe.
Hmm?
Itoe tu, itoe.
First things first. 50-50. If you ain't doing 50-50 step, mi sijakuja hapo kukulea. Sawa? There are so many options zinataka kwenda 50-50. Ah, na kuna pia wengi wenye wanataka kunispoil and they are better than you. Story ya what do you bring to the table? If you don't bring nothing, I don't bring nothing. Hatujakuja hapo ni kule. We're in this together. That's why we are a couple. A father and a daughter, or a mother and their kid. They are not a couple. That's why the kid depends on the parent. Sawa? Ah, mi si baba yako hapa, we are two grown people. Okay, before nikuje, nani alikuwa anakusaidia? Then go back wewe mwenye alikuwa anakusaidia. Sasa umekuja kwangu umeona sasa hapa hii ndio pillar yangu ya usaidizi. Sitaleta kitu, acha mimi nikae sasa nishughulikiwe. Don't stick to the fact that ati your men have now started being your life support. Acha tu nitoe hasira.
Na I'm taking my time. When Cook, cook.
Sawa. All this scenario ati can you fight for her? Okay. On that part here, if you can fight for each other, me personally, fighting for each other, I will say I can't fight for love or for someone I love, but question is, whoever I'm fighting for, does she want to be fought for? Kupigania mtu si shida. What are you fighting for? And the person you are fighting for, do they want to be fought for? Siwezi kufightia ka hutaki. Siwezi kuja naanza kukitetesha bro hapa na wewe ndio ulitaka. Ungekuja uniambie huyu bro yangu anakusumbua na wewe udai, that can raise another concern because I'll be like, huyu jamaa pei demu yangu amani. Lakini anakusumbua na wewe una tolerate. Alafu mimi nataka ati nikuje nipige bro ati juu umemtolerate. No. First of all, give me a reason why I should fight for that love. Give me a reason why I should fight for you. Lakini si ati useme ati wewe sikupiganiangi na wewe ndio unaenda kuchokozana. Ati tupite hivi na demu yangu, maboi wamchokoze. Ita depend. Ni reason gani nimepata ya kama wamemchokoza na anawatolerate tu, sasa mimi nitadu.
Nothing.
Exactly. First of all, give me a reason to fight for you. I'll fight for you because definitely I'll fight for my lady if need be. Is she ready to be fought for? I'll fight for the love if she wants the love to be fought for. 50-50. Hiyo hakuna hata kune hapo hatunego, we go 50-50. Ka udai weishia. Mi sijakuja kukulea. Sawa. To wrap up, juu nimeshika hizo points tatu sana sana. If it's not for me, if it's not at is, if it is not for the lady, hatungekuwa hii duniani. We are the main reason from the Beginning of the Bible hadi saizi, we are the main reason you are here. So hizo standards mnajaribu kuleta ati, oh, women, women. Hicho unajaribu kusema wewe ni prize na wewe si prize. Can you come back? Can you come out of the ancient era?
Na amesema she's the table, I bring anything.
Aya, wewe ndio table.
Na amesema yeye ndo table.
Hadi sikuwa nimeshika hiyo point. Sikuwa hiyo ilikuwa imenipita. Aya. So au ndio table? Msichana, sitaki meza kwa nyumba. Nitaweka chai kwa floor. Young lady, mi sitaki meza kwa nyumba. So you don't bring anything to the table? We ati we ndio table, then I don't need the table. I'll survive without the table. Okay? If you are the table, we ishia basi. So mimi ni kuleta tu, we ni kutulia tu iletwe. So mimi nikuja kuwekelea kwa meza juu we ndio meza. Girl, leave.
Umerealize kila kitu anafai, anaulizwa swali, anaifight na nyi mnaweza pata mimba, mnaweza lea mtoto.
Exactly. Ako based on the womb. Kila kitu ana base on the womb. Msichana, si kwanza already hapa we wanna be the cool sango, si lazima.
So mimi nimfanyie kila kitu, hebu niambie kama ni logic, nifanyie kila ni provide kila kitu. Unaona? Pesa yake ni yake na yangu ni yetu tukiwa na yeye, unaona?
Exactly. Eti, eti.
Na bado ana expect mimi mwenye na provide kila kitu, bado niingie kitchen nianze kuosha vyombo.
'Cause actually, do you know hata siku hizi wanasema
Because anasema hakuna ati gender roles, ati sijui anaweza fanya nini na nini.
Exactly.
Kwa hivyo saa mimi ni provide na nikuje nioshe vyombo nikirudi.
Okay. So hataki tuende 50-50. Hataki kuprovide. Kwanza amesema you shouldn't give men money. Let men give you money. Usifanye anything both financially, economically, domestically, like totally nothing. Afu unajifunga na ati umenibebea mtoto. Ati, young lady, wake up.
So sad.
Wake up, wake up.
It's so sad.
Umelala sana.
It's so sad.
This is so sad. Na kawe ni mwanaume huyo dem, you are lost. Wake up pia wewe. You are lost. Kwanza ukiangalia hata msichana anaongea, okay, sitaki kubody shame or anything, but pia vile tu anakaa, acha niachie hapo. Sitaki tu mambo mingi. If you get it, you get it.
Na kuna morezi ondokea hiyo.
Kuna mori unajua ziondokee hiyo. Alafu unapata sasa kuna peng. She's down to earth.
Yeye ana mambo, ataka tufanye 50-50 tutafanya.
Ana mambo. Let me fight for my man. I'll give my man money when need be. He'll give me when need be. I'll bring to the table, he'll bring to the table.
But one thing najua amedanganya ni ati he can never fight for a man.
Auongo hiyo.
Anaweza 100%. Hata nikwambie, and ladies do this. Akipata mwanaume anamprovidea everything. Unaona, let me tell you inakuanga the difference. If akona a broke man, unaona? Then a broke man apate huyo boy wake na mdemu mwingine, atakuwa aje? Oh, he's cheating on me.
Exactly.
Unaona? Huyu unanicheat na kwanza hata vile umesota hata hakuna kitu anipeanga na unanicheat tu hata una adabu. But izungushe other way round, ikuwe is a rich man. Atasema aje? Oh, these girls they trying to steal my man.
Exactly.
Unaona? So your man is not cheating anymore because sasa mademu wengine ndo wanataka kumchukua because ako na do.
Because he has money.
So mbona sasa yeye acheat? Mbona acheat akiwa na pesa?
Na
Akiwa na pesa acheat, ni watu wengine wanajaribu kukuibia your man. But akiwa amesota unasema ni yeye ana cheat.
kwanza the fact that amesema ati point yeye amefika, she doesn't care how much a guy should spend on him cause already amespend enough yenye hawezi hesabu.
Why?
Alafu unataka kusema hawezi fightia huyo mwanaume.
Atafight, atafight.
Wewe acha kutupima yangu msichana.
Huwa atarushia na mangumi, namjua.
Atapigana, atatoa skirt hapo akipigania huyo mwanaume.
Hiyo yote ilikuwa tu na boronja for the interview na nini na attention, unaona?
Ni na attention na kuclout.
Ndio maana hata sija react because najua behind the tent alikuwa tu anataka maybe akurage bait. Unaona? Lakini ukiingia kuna pale ana simp. Kuna pale ana simp kwa kasichana.
Kuna somewhere ana simp tu mahali.
Sana, sana.
But
Kwa hivyo usijam, hiyo is just something.
mi hata I was trying to tell the ladies, okay, not all of them, cause kuna wale wako down to earth and they understand. Sasa huyu unaweza muita gold digger. Hapo hakuna relationship ana build. Juu ni kumaanisha her relationship is funded, it depends on money. If there's no money, there's no relationship. Unaona? She's not there to build. She's there to earn.
Unajua siku hizi mademu hataki ati let's build, wataka we jenga alafu mimi nitakaa.
Mi nitakuja niingie.
Ukishajenga nitafute. We ndo ujenge alafu nitafute.
Mi ukikuja nikiwa nimejenga nitakutumia.
Si obvious.
Heri nikuambie, mi nitakutumia. Utakuja hapo ati nimejenga afu unataka tu kukula. I'll use you and dump you. But if we started from scratch, girl, you're gonna have fun.
Hata kama tulianza scratch bado kuna chances naweza kutumia.
Pia ukianza kumisbehave, ka ujitumi nitakutumia.
Kuna chance nitaanza kukutumia.
But just that was just to help the girls and to tell you, hey, don't follow that path. If you listen keenly and you are a girl out there and you're sure you're not carried by peer pressure.
Ah, siku hizi maboy hata hatuwezi date dem hana do sahi.
Hey, mi kwanza sahi I can't date a broke. Ka una do.
Ah, dem kana do hatuwezi, unaona?
Imekaa mbaya.
Because oh, juu unanitarajia pia mimi saa ingine nioshe vyombo na nisafishe nyumba, pia wewe ndio utafute pesa kaa mimi.
Exactly.
Enda utafute pesa kaa mimi tukue 50-50 kila kitu.
And that's where exactly.
Mimi nitafuta pesa unatafuta. Ukiosha vyombo na mimi naosha vyombo. Unaona? Juu tunakuwa kila kitu hapa ni 50-50.
That's where 50-50 walks in.
Ndio, si ndio ama nimesema mbaya?
Hapana, uko on.
Niko on.
Uko correct kabisa.
Na mbona kwa nini saa anze story mingi?
So, yeah.
Ingia utafute pesa kaa mimi, ndio nikikuja nikikupata ukuwe na zako. Na tukiachana kila mtu akuwe na mali yake.
Ukuwe na zako kaa sisi.
Kuna vile tu mimi niko na yangu, usinitegemee sana. Ndio tukiachana pia ukuwe unaweza kumove on haraka.
Kuna kuwa na
Juu umezoea kujitafutia.
Exactly.
Kwa hivyo we don't do say broke ladies. Unaona broke ladies ndo wanaongeanga, oh story nikubebee mimba. Wewe achana tu usinibebee kitu.
Wewe achana nayo, mimi sidai.
Wewe unanibebea nini?
Mimi sijakwambia ubebe.
Anyway, uko na kitu ya kuadd? Mimi hata niko tu sawa.
Ile vile nasikia nimeshaitoa, niko sawa tu.
Umeitoa? Umeitoa uko sawa?
Eh.
Sasa waambie tupatane in the next episode.
See you guys in the next episode. Zimekuwa mingi hata sijui ni gani, but we jua tu zote ni kali.
Ni kali.
Kwanza hizi recent, hebu kimbia uone. Ni mbaya.
Sana.
So make sure you go subscribe, share widely, support. Yeah.
And let's meet in the next episode.
Adios.
Muchacho.